E bwana, kama kawaida hapa kwa Crian Sports, siku kama hizi ni siku za kujidai, siku za michuzi, siku ya kuokota chochote kitu huko kwenye makampuni mbalimbali. Sasa leo bwana, kuna game za kutosha sana kama unavyojua, leo ni weekend, leo ni Jumamosi, lakini siku zenye game nyingi ndio possibility kubwa ya kulost huwa inatokea, kwa sababu kwenye uchaguzi wa game inakuwa tabu sana. Lakini sasa mimi Crian Sports hapa nakurahisishia na kuchagulia game ambazo kidogo zinatabirika na unaweza ukaona kwamba possibility kubwa ya kutokea tunachokisema hapa ikawepo. Kwa hiyo baki na mimi mpaka mwisho, lakini pia usisahau kusubscribe hapo, ita washikaji, ita wana ambao wanapenda mpira, lakini pia wanastake maeneo mbalimbali, waje wajifunze, waje wapate chochote kitu kwa lengo la kwamba tusikae kinyonge. Sasa pana michezo mingi pale nchini Uingereza, Newcastle watakuwa uwanjani dhidi ya Manchester City, lakini pia Ipswich atacheza na Aston Villa. Umeona vijana wa Bournemouth pia watakuwa uwanjani, Fulham the same. Kwa hiyo kuna game za kutosha sana, lakini siku kwenye game kama hizi inatakiwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu. Vijana wa Arsenal watakuwa ugenini dhidi ya Leicester City, bonge moja ya game, unahisi hiyo game inatokaje? Lakini pia PSV pia ametoka kupoteza wiki iliyopita kwa vijana wa Juventus, lakini je, sasa hivi game yake inakwenda kuwaje? Anakwenda kufanyaje? Hapa mimi Crian Idriss leo nahakikisha kwamba hatuachi chochote kitu. Pale nchini Italia pia pana game, Napoli atakuwa uwanjani dhidi ya Lazio. Sasa je, Napoli atapata ushindi ili kuendelea kujisimika kileleni au Lazio anaenda kushikilia bomba au game zimekaaje pale nchini Ujerumani? Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich pia bonge moja ya game. Kama unavyojua hawa ndo miamba ambao msimu huu wanatazamwa kuwania ubingwa wa Bundesliga pale nchini Ujerumani. Kwa hiyo pana game kama hizo, game za kutosha. Pia Bochum, I mean Bochum atakuwa uwanjani dhidi ya vijana wa Dortmund pia. Kwa hiyo ni game zipo za kutosha. Spain pale Osasuna atakuwa anacheza na Real Madrid, umeona Atletico pia atakuwa uwanjani. Kwa hiyo game zipo za kutosha. Lakini mimi nakwenda kukuchagulia game sita ambazo hizi ni game zinazotabirika, odds zetu mbili point kadhaa ambazo unaweza ukastake pesa yako yoyote ile ambayo unaona wewe ukipata mara mbili yake itakuwa imekusukuma sukuma kidogo kiuchumi ukapata hata hela ya maji, umeona eh. Sasa hapa mimi nakwenda na game zangu sita. Game tatu zitakuwa pale nchini Uingereza, lakini pia game moja itakuwa pale, game mbili I mean zitakuwa pale Bundesliga, lakini pia game moja nitaimaliza pale katika nchi ya Uholanzi, lakini pia bonus nitakupatia bonus ya game mbili, nitakupatia bonus ya game kutoka pale nchini Ujerumani nyingine, lakini pia nitakupatia bonus kutoka pale katika nchi ya Hispania pale kwa kina Real Madrid. Kwa hiyo tunaanza moja kwa moja game zetu sita zinazotabirika. Game zetu sita zinazotabirika. Twende kazi. Haya, pana game ya Manchester City dhidi ya vijana wa Newcastle. Newcastle ni vijana ambao wamekuwa wasumbufu kwa sasa hivi, wote ni mashahidi, lakini Manchester City kwa sasa hivi yupo nyumbani, ukizingatia mchezo uliopita dhidi ya Real Madrid katoka kupata adhabu mabao 3-2. Kwa hiyo bado anahitaji kwamba kama anakuwa ametoka kule, basi kwenye ligi aendelee kubaki kwenye nafasi nzuri, ikiwezekana msimu ujao pia aweze kurudi UEFA. Mechi zilizopita ni kwamba Manchester City ameonekana kudominate sana, wote tumekuwa mashahidi licha kuwa Newcastle imekuwa timu nzuri kivyovyote vile inapokutana na timu yoyote hapa nchini Uingereza, lakini leo mambo yatakuwaje? Mambo pengine yakawa magumu kwa vijana wa Newcastle na pengine adhabu kwa siku hii ya leo itakuwa inawahusu, kwa sababu Manchester City pressure ni kubwa, lakini pia Pep Guardiola lazima atakuwa amejipanga kwamba kwenye ligi angalau afanye vizuri. Kwa hiyo guarantee moja kwa moja tunampatia Manchester City kwamba Manchester City lazima anakwenda kupata goli mapema tu, lakini option ya kujibana bana tunaweka game nzima itoe magoli mawili. Hiyo ni kitu ambayo itakuwa involuntary, yani ni kitu ambayo itakuwa haizuiriki. Hata kama itaisha sare, lazima itakuwa ni sare ya magoli. Man City kushindwa kufunga goli pale nyumbani kwake leo itakuwa ni jambo gumu sana, lakini pia hata Newcastle pia kupata goli ni kitu chepesi kwa Manchester City. Kama unavyojua Manchester City anaweza kashinda hata 10 lakini 11. Kwa hiyo leo garantia magoli mawili na kuendelea ni kitu ambacho lazima tu kitatokea kwenye game ya Manchester City dhidi ya Newcastle. Hapo nimemaliza game yetu ya kwanza, lakini game yetu ya pili ni game kati ya Leicester City dhidi ya vijana wa Arsenal. Unajua Arsenal hana shindano jingine ambayo wanashiriki kwa pale Uingereza, ligi ya mabingwa amesha qualify. Kwa hiyo kwenye ligi ndio nguvu kubwa ipo huko. Licha kuwa amekuwa na majeraha kadhaa, juzi wametangaza Kai Havertz pia ni majeruhi, lakini tayari ana kina Snell wale, akina Trossard, wote bado ni wachezaji wazuri na wanaweza wakafanya kitu leo, ukizingatia pia kapteni yupo pale Martin Odegaard. Kwa hiyo vijana wa Arsenal leo kivyovyote watakwenda kupata goli. Yani hata kama mechi inakwenda kuishaje, lakini Arsenal hawezi kutoka bila bao mbele ya vijana wa Leicester City. Kwa hiyo Arsenal goli moja hapo na kuwa nimemaliza game yetu ya pili. Ehe. Lakini game yetu ya tatu, hii game bwana Ni miongoni mwa game ambazo pengine watu pia wakawa wanaziogopa kwamba unachukuaje game bwana, Aston Villa amekuatia maji tia maji, ataweza kutoboa leo mbele ya vijana wa Ipswich. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Aston Villa ni miongoni mwa timu ambazo msimu huu ni moja zimeshindwa kuscore kwenye mechi chache sana. Tunaona tu dhidi ya AS Monaco kwenye ligi ya mabingwa kule ilishindwa kuscore, lakini game zake zingine zote Aston Villa imekuwa ni timu ambayo inapata goli. Kwa hiyo leo Ipswich hata kama akikaza akizuia namna gani anavyojua yeye, lakini Aston Villa anakwenda kupata goli. Kwa hiyo moja kwa moja tu Aston Villa apate goli. Sijasema Aston Villa mechi tena magoli mawili, Aston Villa apate goli. Yani Aston Villa kupata goli ni kitu ambacho lazima tukitatokea. Kwa hiyo kivyovyote vile Aston Villa anakwenda kupata goli kwa Ipswich, hiyo ni option nzuri sana. Lakini kama unaona option hiyo ni ndogo, pia hata magoli mawili Ipswich pia anaweza karuhusu, hata kama pia Aston Villa akascore magoli mawili, Ipswich pia ana nafasi ya kuscore. Kwa hiyo magoli mawili pia anaweza katoka. Kwa hiyo either Aston Villa apate goli au either Aston Villa double chance. Umeona Aston Villa double chance natoa, hiyo ni uhakika. Aston Villa double chance apate goli au mechi nzima itoe magoli mawili. Kwa pale nchini Uingereza zingine mimi nakuomba usiguse. Game kama ya Fulham ile pale achana nayo mzee. Ni game ambazo zinahitaji mbinu mbinu nyingi. Kwa hiyo game kama zile pale achana nazo, chukua hizo tatu ambazo nimekupatia. Haya. Tunaondoka tunakwenda pale nchini Ujerumani. Ujerumani pale nakuchukulia game mbili za kibabe, achana game zingine, game mbili za kibabe. Na kuchukulia game ya FC Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern Munich, licha kuwa ina pressure kubwa na watu pengine mkawa mnaiogopa, lakini ni game za kuchukua pesa sana hizo. Lakini pia game ya vijana wa Bochum dhidi ya Dortmund. Umeona Dortmund ana kibarua cha ligi ya mabingwa next week kwamba anakuja kukutana na vijana wa Sporting Lisbon ambao wameshawabamiza mabao 3-0. Kwa hiyo kwenye ligi anakamata nafasi za chini sana. Kwa hiyo moja kwa moja anahitaji kupambana ili anyanyue ile nafasi ambayo yupo, na pressure kubwa ambayo anayo Dortmund leo itakuwa ni kwenye upande wa kuscore mabao. Kwa hiyo vijana wa Bochum kivyovyote vile leo wanakwenda kuruhusu goli, na sio goli moja, wanaweza kuruhusu magoli mpaka manne, matatu, mpaka mawili. Kwa hiyo kwa garantia game nzima usije ukaweka magoli mechi toe magoli mawili au mechi toe magoli matatu. Option nzuri kabisa ni kumpatia Dortmund double chance. Yeah, Dortmund apate double chance pale au Dortmund apate goli. Hata mechi magoli mawili pia ni guarantee nzuri sana sana sana. Hizo option tatu stock nje hapo. Ehe, guarantee that Dortmund apate goli, mechi toe magoli mawili, lakini pia Dortmund double chance. Lakini double chance ni jambo jema zaidi. Haya, tunakwenda pale kwa Bayern. Bayern dhidi ya FC Bayer Leverkusen. Leverkusen ndio nafasi ya pili pale, wao wakiwa ndo wanashindana shindana kwenda kuchukua ubingwa. Kwa maana yake hii game ndio inakwenda kuamua kwamba nani anakuwa nani na nani anakuwa nani. Game ya mwisho Bayern alipoteza bao 1-0, ilikuwa ni lile kombe la FA la kwao lile Pokal nini lile. Sasa alipoteza bao 1-0, Dortmund alinania, I mean Bayern alipata nyekundu, mambo yakawa magumu kwao. Sasa leo ni miongoni mwa game pia za kisasi, kwa sababu kama unavyojua Bayern amekuwa akitoa adhabu sana kwa timu ambazo tayari zimeshaonyesha kumtikisa, hasa pale pale Ujerumani. Kwa hiyo leo Bayern anakwenda kupata goli licha kuwa atakuwa ugenini. Sawa, leo atakuwa ugenini pale, Leverkusen atakuwa nyumbani, lakini Bayern anakwenda kupata goli, lakini pia pengine hata Bayern akashinda hii game licha kuwa Leverkusen ni wa moto, lakini pengine hata Bayern akashinda. Lakini kushinda hatumpi guarantee kubwa sana kwa sababu Leverkusen pia ni watamu, lakini option nzuri ni Bayern apate goli. Wewe usiende na mambo mengine, Bayern to score, hapo umemaliza. Yani Bayern apate goli moja tu. Kivyovyote vile leo Bayern anakwenda kuscore bao. Haya, kwa pale nchini Ujerumani game zetu hizo mbili tumeshamaliza. Game moja ya kumaliza kazi ni game ya Real Madrid dhidi ya Osasuna. Tunajua kwamba Real Madrid ana kibarua cha ligi ya mabingwa wiki ijayo, lakini pia kwenye ligi anahitaji kuongeza gepu mbele ya Barcelona dhidi ya Atletico pia ambao wanamfukuzia kutaka kwenda kuwania ule ubingwa wa ligi La Liga pale nchini Hispania. Kwa hiyo moja kwa moja leo Real Madrid anakwenda kuforce na kikosi kinaenda kuanza kile kile cha kwanza. Usije ukategemea atapumzisha mtu. Hapana, Mbappe ndani, lakini pia akina Vinicius wote wanakwenda kuingia kwa sababu wanahitaji pointi ziendelee kuwa mbali. Ligi pia wanahitaji, kama unavyojua Real Madrid ni timu ya makombe. Ehe, sasa moja kwa moja tunampa guarantee Real Madrid goli kupata ni kitu cha uhakika kabisa, na pia hata option zake pia ni ndogo, lakini option nzuri hapo ni weka mechi nzima itoe magoli mawili. Mechi nzima kutoa magoli mawili ni kitu kizuri sana. Real Madrid pengine akapata magoli hata mawili matatu, lakini vijana wa Osasuna pia watakuwa nyumbani, kwa hiyo kuscore pia ni kitu ambacho kitakuwa ni lazima wapambanie, hata kama hawata score lakini watapambania sana. Tunaona dhidi ya Barcelona Osasuna alishinda mabao 4-2. Barcelona hakuelewa nini kimetokea. Kwa hata leo pengine Real Madrid akashangazwa. Kwa hiyo sio kampatia Madrid ashinde moja kwa moja, lakini tunakwenda kwa double chance Madrid au mechi toe magoli mawili. Hapo nimemaliza. Ndio, kwa hiyo hivyo ndivyo Real Madrid hawezi kuwa na garanti moja kwa moja kwenda kushinda, lakini mechi magoli mawili, lakini pia Real Madrid kupata goli ni kitu ambacho lazima tu kitatokea. Sasa gemu nyingine, na gemu hii nadhani pengine itakuwa ndo gemu yetu ya mwisho kwa upande wa game zetu muhimu. Game yetu ya mwisho kwa upande wa game zetu muhimu ni game ya PSV. PSV atakuwa nyumbani pale, licha kuwa amepoteza kwa Juventus wiki iliyopita, lakini kwenye ligi anahitaji kufanya vizuri. Kwa hiyo moja kwa moja tunampa guarantee kwamba anakwenda kupata magoli kuanzia mawili. Kwa hiyo mechi nzima ikitoa magoli mawili au PSV double chance au PSV apate goli pia ni jambo ambalo ni jema. Hizo ndo game zangu za serious na game ambazo unaweza ukazitumia kupata pesa, sawa eh? Lakini naenda kutajia bonus track ya game zingine kama unataka pia kuongeza mkeka wako uwe mrefu, hii ni advantage kwa wale ambao wanataka kuongeza tu, lakini hizo ndo game muhimu ambazo zinatoa odds mbili hapo. Ehe. Haya, na hizi hizi nitaziweka peke yake, nitakuwekea odds mwishoni pale. Sasa game ya Napoli dhidi ya vijana wa Lazio, Napoli atakuwa ugenini, lakini kama unavyojua Napoli sasa hivi yupo kileleni pale, anaongoza kwa pointi za kutosha tu nyuma ya Inter Milan pamoja na Atalanta ambao wanakuja. Sasa leo Napoli anakwenda kuforce sana ili apate ushindi, na kama unavyojua hana kibarua kwenye ligi nyingine yoyote ile. Ehe, kwa hiyo leo anakwenda kuforce na pengine akapata ushindi Napoli, lakini kwa kumguarantee Napoli apate goli ni option moja nzuri sana. Napoli anakwenda kupata bao, hiyo ni kitu ya uhakika. Umeona eh? Ehe, lakini pia kuna game nyingine kama game ya Fulham, pia Fulham atakuwa nyumbani. Fulham amekuwa hata kama anafungwa lakini anahakikisha amepata goli. Kwa hiyo hata Fulham kumpatia pia apate goli ni jambo jema. Atletico pia atakuwa uwanjani, Atletico pia kupata goli, Atletico double chance pia ni jambo jema pia. AZ Alkmaar pia atakuwa uwanjani, AZ Alkmaar double chance, AZ Alkmaar apate goli pia ni option nzuri kabisa. Kwa hiyo hizo ndio option ambazo game zingine zingine, kuna game ambazo kama sijazitaja hapa, mimi nimeshaziangalia, nimeshajua kwamba hii game tayari inakuwa ngumu, hii game tayari inakuwa ngumu, hii game haitoi magoli, hii game ni ngumu sana sana sana. Lakini tunachokiongea hapa kama unavyojua ni kitu ambacho tunakitabiri. Kwa hiyo tunategemea utabiri wetu pengine ukafanya kazi au pia hata usipofanya kazi, lakini angalau ukafikie malengo. Kwa hiyo hizo game ambazo nimekutajia hapo, chambua vizuri, chagua game kadhaa, nenda hakikisha unaziweka kama ambavyo nimekushauri, kwa sababu nimeshafuatilia fuatilia, ndio maana hata kupost video nimechelewa. Hii hapa ni Crian Sports, mimi hapa jina langu naitwa Crian Idriss, odds zipo mwishoni hapo, unaweza ukazibandika kupitia application ya Hela Beti. Game ambazo nimekutajia sita, narudia tena. Game ya Manchester City dhidi ya Newcastle, mechi zimetoa magoli mawili au Manchester City apate goli. Game ya Aston Villa dhidi ya Ipswich, Aston Villa apate goli au Aston Villa double chance. Lakini pia game ya vijana wa Arsenal dhidi ya vijana wa Leicester City, Arsenal apate goli. Haya, sawa. Lakini pia game ya Bayer Leverkusen dhidi ya Bayern, Bayern apate goli. Game ya Bochum dhidi ya Dortmund nimekutajia hapo. Dortmund licha kuwa ana kibarua dhidi ya Sporting Lisbon, lakini Dortmund anakwenda kupata goli, sio hata moja, hata magoli mawili, lakini unaweza kuweka mechi itoe magoli mawili, Dortmund apate goli au Dortmund double chance. Haya, lakini pia pale nchini Italia nimekwambia usiguse game za zile za kutaka kama mkeka wa odds mbili. Italia pale pana game ngumu sana, usiguse. Atalanta atakuwa anacheza na Cagliari pia, japo Atalanta anaweza kupata goli, lakini usiguse. Pale nchini Hispania nikakwambia vijana wa Real Madrid leo wanakwenda kupata ushindi au wanakwenda kupata sare, kufungwa itakuwa ni jambo gumu. Kwa hiyo Madrid double chance, mechi nzima itoe magoli mawili au Madrid kupata goli ni option nzuri sana. Hizo ndio game zangu sita ambazo nimekutajia: Newcastle na Man City, Aston Villa na Ipswich, Leicester City na Arsenal, lakini pia Bayer Leverkusen na Bayern, Dortmund na Bochum, lakini pia na game ya Real Madrid. Hizo game zingine ni wewe tu uamue kuweka, lakini game ambazo nimekushauri pia hizo zingine zingine unaweza kuzitia ukaongeza odds pale. Eh bwana, Crian Sports hapa, odds zipo mwishoni.